Kwa mila na desturi za jamii zetu za Kitanzania, watoto wote huwa wanapata malezi yanayofanana bila kujali umri na hali ya mtoto. Hata hivyo, ndugu washiriki, watoto wa umri mdogo wanahitaji aina ya malezi ya ziada ukilinganisha na watoto wenye umri wa miaka 8 na kuendelea. Hapa ndipo tunazungumzia huduma ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Huu ndio msingi. Ndugu washiriki, dhana ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto MAM ni huduma jumuishi na shirikishi za afya bora, lishe kamili, ulinzi na usalama, malezi ya mwitikio, ujifunzaji na uchangamshi wa awali wa mtoto tangu akiwa tumboni, kuzaliwa hadi anapotimiza umri wa miaka 8. Dhana hii inatambua kuwa maendeleo katika ukuaji wa mtoto ni matokeo ya afua mbalimbali zinazohusisha wadau wa sekta tofauti. Kuna sekta tofauti ikiwemo ya elimu, afya, sekta mbalimbali ambazo zinahusika moja kwa moja na watoto hawa wa umri wa miaka sema 0 hadi kufikia 8. Nafahamu Wizara ya Elimu inahusika, TAMISEMI, Wizara ya Afya na kadhalika, pamoja na wadau kutoka katika taasisi binafsi. Afua hizo zinapaswa kutolewa kwa kuzingatia hali halisi ya huduma za malezi jumuishi ya watoto wadogo kwa kutumia mifumo ya usimamizi na uratibu wa utoaji huduma zilizopo nchini kwa kufuata taratibu na miongozo stahiki inayotolewa na wizara. Huduma hizi zimekuwa zikitolewa na serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika mkoa wetu, lakini pia na halmashauri za mkoa wetu wa Arusha. Ndugu washiriki, changamoto kubwa tulionayo katika utoaji wa huduma za malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto ni kukosekana kwa uwiano unaolingana katika kuhakikisha kwamba huduma hizi zinapatikana katika maeneo yote ya vijijini na mijini. Jambo hili limepelekea watoto wengi hasa wa maeneo ya vijijini kukosa huduma hizo na hivyo kukabiliwa na makuzi yasiyo timilifu. Kuna kukosa au kupata kwa upungufu, sio kukosa kabisa. Changamoto nyingine ya uwiano usio sawa ni mrundikano wa wadau wanaotoa huduma hizi katika eneo moja, hasa maeneo ya mjini, na kusababisha maeneo mengi hasa ya pembezoni kukosa huduma ya malezi, makuzi, maendeleo ya awali ya mtoto, kwa mfano Longido na Ngorongoro. Programu hii imelenga kuwekeza moja kwa moja kwenye maendeleo ya watoto ili kuharakisha upatikanaji wa matokeo chanya ya maendeleo ya awali ya mtoto katika upatikanaji wa huduma za malezi jumuishi zenye vipengele vitano muhimu vifuatavyo. Kipengele cha kwanza, afya bora kwa mtoto na mama au mlezi. 2, lishe ya kutosha kuanzia ujauzito. 3, malezi yenye mwitikio. 4, fursa ya ujifunzaji wa awali. 5, ulinzi na usalama wa mtoto. Katika kikao hiki cha leo tumelenga kuyaangazia maeneo haya kama ambavyo nilielekeza kwenye barua yangu ya mwaliko. Hivyo niombe tuhakikishe tumejadili kwa kina na kutoa maazimio yenye tija katika utekelezaji wa mpango huu. Ndugu washiriki, leo nimefurahi sana kushiriki nanyi kwenye hiki kikao pamoja na yote mtakaojadiliana.
Asante. Kwa majina naitwa Dennis Mgie, ni afisa ustawi wa jamii mkoa wa Arusha, lakini pia ni mratibu wa programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Leo hii tulikuwa na kikao cha ngazi ya mkoa cha kufanya tathmini ya utekelezaji wa programu hii jumuishi ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, ambayo ni programu ya kitaifa ambapo inatekelezwa katika mikoa yote 26. Lakini pia mkoa wetu wa Arusha tumekuwa na desturi ya kuhakikisha kwamba tunafanya tathmini kila robo ya mwaka, na kwa leo tumekutana tukifanya tathmini ya kipindi cha miezi 6 kabisa ili kuweza kuona ni kwa namna gani tumeweza kufikia katika utekelezaji. Na ukiachilia kwamba yapo mambo mengi ambayo yamewasilishwa na wenzetu wa ngazi za halmashauri ambako ndiko utekelezaji unafanyika, lakini pia tumeona namna ambavyo kuna mkakati wa pamoja wa kuhakikisha kwamba tunawasaidia na kuhakikisha watoto wadogo ambao wapo kwenye maeneo ya mkusanyiko hususan masoko, wamama wafanyabiashara, wamama wajasiriamali ambao kwa kiasi kikubwa wanakwenda na watoto wao kufanya kazi kule kwa pamoja, wanakuta wakati mwingine wamewaweka chini pale au wameweka chini ya zile meza zao wakifanya biashara. Sasa sisi tunataka tupate daycare centers au kituo cha kulelea watoto wale mkabala au karibu kabisa au eneo hilo hilo la soko, ambapo wale watoto wakati mama zao wanaendelea na biashara, wale watoto waweze kupata elimu ya makuzi, elimu ya uchangamshi kwa kuwatumia wataalamu mbalimbali ambao wanakuwa wamefundishwa. Lakini pia tumewasikia pia wadau wetu wa SOS Village ambao nao wametuunga mkono kwenye hili, hususan kwenye halmashauri nne ambazo wanatekeleza mradi wao wa malezi mbadala ambao utatusaidia kuhakikisha kwamba angalau tunakuwa na daycare ya mfano kwenye kila soko. Tunatamani masoko yetu ya Kilombero, masoko yetu ya Tengeru, lakini pia Ngaramtoni, kote huko ambako kuna makusanyiko, lakini hata Karatu pale kwenye soko lao lile kubwa, tuweze kuona ni kwa namna gani wale wakina mama wanaokaa na watoto pale, wale watoto tunaweza kuwasaidia, kwa sababu tunajua hawana sehemu za kuwapeleka na lazima biashara zifanyike, lakini pia hata kipato chao chenyewe ni kidogo. Kwa hiyo kusema wanaweza kwenda kuwalipia kwenye daycare centers ambazo zina gharama kubwa, kwa kweli inakuwa ni changamoto.
Labda kukosekana kwa hivyo vituo vinaathiri kiasi gani ukuaji wa mtoto?
Kama ambavyo tumeona programu hii jumuishi inalenga maeneo makuu matano ambayo ni afya bora, lishe bora, malezi yenye mwitikio, fursa za awali za ujifunzi pamoja na ulinzi na usalama wa mtoto. Sasa kwenye vituo hivi kuna wataalamu ambao wenyewe wana elimu ya malezi na makuzi, na wataalamu hawa wanawasaidia wale watoto hasa katika eneo zima la uchangamshi, lakini pia kuweza kuelewa talents mbalimbali za watoto. Badala ya kusema tunawapeleka shuleni madarasani kwenda kusoma, mtoto wa miaka miwili tunategemea asifundishwe chochote zaidi ya kuwekewa vifaa changamshi ambavyo vitamsaidia yeye kuweza kuelewa alama mbalimbali na kukua. Na kadiri miaka inavyoenda ndio tunavyoenda hatua kwa hatua. Na wataalamu wa malezi ambao wanafundishwa kwenye vyuo vyetu vya malezi, wao ndio wanaelewa umri wa miaka miwili mtoto anatakiwa afanye nini, miaka mitatu afanye nini, kwa maana zile stages zote za child development zinakuwa zinazingatiwa.
Labda gharama itakuwaje, na labda kuna sehemu mmeshaanza kama mfano?
Kwa maana ya gharama bado hilo litakuwa lina mjadala wa pamoja pamoja na wale wazazi wa yale maeneo, kwa sababu lazima tukubaliane nao ni kwa namna gani wanaweza wakasimamia na kukiendesha wenyewe kile kituo, kwa sababu wale watakao kuwa pale, wale walezi of course na wenyewe watahitaji, lakini pia kwa sababu pia tuna na wadau tunaweza kuona wanaweza kutusaidia kiasi gani. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kukuta hata mama anaweza kuchangia labda shilingi 1000 au shilingi 500 kadiri ambavyo tutaona inafaa. Lakini tumeona wenzetu wa Arusha DC wao wameanza na tayari walienda kuomba, kuna daycare ambazo zinafanya shilingi 2000 ambayo bado tumeona ni kubwa kwa mama mjasiriamali. Ukijumlisha kwa mwezi unakuta ni takriban karibu 60,000, sio hela ndogo kwa mzazi. Kwa hiyo sisi mkakati tulionao ni kuhakikisha inakuwa ni gharama nafuu sana sana kwa yule mama ili aweze kuafford.
Kwa majina naitwa Godlizen Mlai, afisa kutoka shirika la SOS Children Village. Kwa leo nimemwakilisha mratibu wa malezi mbadala Husna Selungu, na nimekuja kwenye kikao hichi cha utekelezaji wa mambo ya ECD, swala zima la MAM kwenye mkoa wetu wa Arusha, ambapo lengo letu kubwa ni kushirikiana na ofisi ya ustawi wa jamii, nikiwa namaanisha mkoani, pamoja na hizi halmashauri zote nne tunazofanya nazo kazi, ikiwa ni pamoja na halmashauri ya wilaya ya Karatu, halmashauri ya wilaya ya Arusha DC, halmashauri ya jiji la Arusha pamoja na halmashauri ya La jiji la Arusha nimemaliza. Na jiji la Arusha. Sawa. Ya, kwa sisi kama shirika letu tumesapoti kikao hichi pamoja na kuweka logistics za kikao hichi ili tuweze kufanikisha, lakini kwenye swala zima la ECD pia tumeweza kuform umoja wa ECD kushirikiana na ustawi. Tuna umoja wa hizi ECD ambazo kwenye kila halmashauri tuna viongozi ambao wanaunda umoja wa ECD Center, ambao kupitia umoja huu sasa tunataka tuone huduma stahiki zinafika kwenye kila kituo, kwenye kila halmashauri, ambapo kuna kuwa na vikao vya kila kota ambapo tunasapoti. Tunachotamani kuona ni huduma stahiki inamfikia mtoto na watoto wanakuwa katika makuzi na malezi mazuri.
Kwa nini mmeamua kuanza na milioni 5 5 kwenye hivi vituo?
Ya, kwa kuanza tumeanza kwenye kusapoti, sisi tumeanza siku nyingi kwenye kusapoti ECD kama ECD, ambao tulikuwa tunawawezesha maafisa ustawi wa jamii kwenda kufanya supportive supervision kule kwenye daycare, kwenda kukagua, kuangalia rules and regulations zinafuatwa. Lakini kwa mwaka huu tumeamua kutenga bajeti kabisa ya shilingi milioni 5 5 kwenye kila halmashauri ili kuongeza nguvu na kuongeza vifaa husika katika daycare husika. Ikiwa namaanisha vifaa hivyo ni kama bembea, labda vitanda, vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikasaidia kwenye swala zima la ukuaji wa mtoto akue katika njia salama na njia nzuri, apate sehemu ya michezo, apate vitu vya kuchezea, na zile sehemu ambazo hazijaboreshwa tuendelee kuangalia namna gani tunaweza tukaziboresha zaidi ili mtoto aweze kufikia katika ustawi mzuri.
Ninaitwa Nivonea Kikahu, mimi ni afisa ustawi wa jamii, niko jiji la Arusha, ni mratibu wa dawati la familia na watoto na pia ni mratibu wa mpango wa mama katika jiji la Arusha. Kwa upande wa Arusha jiji tuna masoko makubwa matatu ambayo ndio tunapozungumzia habari ya ECD kwenye eneo za masoko tunalenga masoko makubwa matatu ambayo ni Kilombero, Soko Kuu na Samunge. Kwa hiyo hayo ndio maeneo ambayo tunayalenga kwamba ni muhimu sana kuwepo na ECD center kwa sababu pia wale wanaokuja sokoni kufanya biashara wengi wao wanakuja na watoto wao.
Ehe, na unahisi changamoto ni nini ya watoto wengi kuonekana kwenye hayo masoko?
Changamoto ni kwamba wale wazazi ambao wanakuja kufanya biashara na watoto sokoni, ina maana kwamba hawana mtu wa kumwachia nyumbani, alafu pia hawawapeleki, inawezekana hawana uwezo au kwa makusudi hawapeleki kwenye vituo vya kulea watoto wadogo mchana ambao vipo kwenye maeneo yetu tunakoishi.
Pastor Ezekiel anaingia Tanzania. Ni siku tatu za ishara, miujiza, maajabu na uponyaji tele na kuliombea taifa la Tanzania. Huduma ya New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya na Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania Daktari Joshua Mwatiara wanamleta Tanzania mtu wa Mungu Pastor Ezekiel katika mkutano wa siku tatu pekee mkoa wa Kilimanjaro. Eneo ni katikati ya Boma Ng'ombe na Kia, kituo cha Mijohoroni, kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi wa 3 2025, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Wamepona na kufunguliwa wengi, hauna sababu ya kuteseka tena.
Madhabahu ya kifamilia iliyotesa babake babako imekufikia, ivunjwe na nguvu zote.
Kwa maelekezo piga simu namba 0774 78 15 37. Pastor Ezekiel anaingia Tanzania. Ni siku tatu za ishara, miujiza, maajabu na uponyaji tele na kuliombea taifa la Tanzania. Huduma ya New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya na Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania Daktari Joshua Mwatiara wanamleta Tanzania mtu wa Mungu Pastor Ezekiel katika mkutano wa siku tatu pekee mkoa wa Kilimanjaro. Eneo ni katikati ya Boma Ng'ombe na Kia, kituo cha Mijohoroni, kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi wa 3 2025, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Wamepona na kufunguliwa wengi, hauna sababu ya kuteseka tena.
Madhabahu ya kifamilia iliyotesa babake babako imekufikia, Ivunjwe na nguvu zote.
Kwa maelekezo piga simu namba 0774 78 15 37. Watu wote mnakaribishwa.